So, gentlemen, the reason why we are here, basically we are here because as Britam we're excited, very excited that we have come up with medical insurance, which we want to launch before our customers, which provides comprehensive solutions to the public. And this is actually in line with Mama Samia's bill, which was signed last year in November, that provides universal health care to each and every Tanzanian in our country. So in line with that, as Britam Insurance Company, we are also aligned with the objective of the government. Hence, we have come up with medical insurance products, which we are launching today. We basically have got two products, the products which are very much affordable and also have got vast benefits when it comes to medical covers. We do have the first product is Afya Care, which basically covers individuals and their families. The second product, which we are also launching today, is Amani Care, which takes care of Amani Health, which takes care of the business and the formalized groups. The aim of us coming up with these particular products are basically twofold. The first one, we as a company, we are very much interested to ensure that we improve the livelihoods of our customers. The second objective is for us to drive the insurance penetration for the country, which is below 2%. So it is our objective as a company to ensure that we drive medical, we drive health through these particular products, which I did mention earlier on, that they are affordable and they also come with enriched benefits. So my colleague George Mwita will take us through the details about this particular product. Thank you.
Kwa hiyo Britam Health imekuja, Amani Health na Afya Care zimekuja zikiwa na lengo za kuleta bidhaa ambazo moja zina gharama ambazo zinahimilika kwa Watanzania. Lengo kubwa za kuleta ni kuleta ziwe na gharama ya kuhimilika kwa Watanzania. Lakini pili ni bidhaa ambazo zimekuja na machaguo, uwanda mkubwa wa machaguo wa mtu kuchagua kiwango cha bima anachokitaka. Kwa hiyo kila raia na kila mwanajamii anaweza akapata kifurushi ambacho yeye kitamtosha kulingana na uwezo wake, na anaweza kulipia na akawa na kinga ya bima dhidi ya maradhi pale atakapotokea. Uzuri wa hizi bidhaa za bima, kuanzia hii ya Afya Care ya mtu mmoja mmoja, ya Amani Health ya vikundi, na hata ile ya makampuni ambayo inaanzia watu 10. Ukiwa na bidhaa zetu sisi Britam hapa Afrika tunafanya kazi katika nchi 7. Tupo hapa Tanzania, tupo Kenya, tuko Rwanda, tuko Sudani ya Kusini, tupo Malawi na tupo na Kenya. Ukiwa na kadi yetu ya Britam Health, na kwa sababu sasa tunajua mtangamano wa nchi kutengeneza jumuiya umekuwa ni mkubwa, kwa hiyo Afrika inakuwa na dunia inakuwa kijiji. Kwa hiyo mwingiliano wa jamii ni mkubwa, mwingiliano wa Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda ni mkubwa. Kwa hiyo ikitokea ukawa na kadi ya bima ya Britam na ukalazimika kuwa katika hizi nchi, basi hautapata taabu ya kupata matibabu ukiwa na kadi ya Britam. Unaweza ukayapata matibabu ukiwa katika hizo nchi nilizozitaja. Lakini pili, kwa hapa nchini ukiwa na kadi ya Britam unapata nafasi ya kupata matibabu katika hospitali zote za ngazi ya rufaa, mpaka hospitali yetu kubwa kabisa ya rufaa ya mwisho ya taifa ya Muhimbili, Jakaya Kikwete na Moi, ukiwa na kadi aina yoyote ile ya Britam. Kwa hiyo ni kadi ambayo inakupa nafasi ya wewe kupata wigo wa kupata huduma za kibingwa na huduma zisizo za kibingwa pale zinapohitajika. Lakini tatu, na washawishi wa Tanzania tuje tununue bidhaa za Britam Health na Amani Health na Afya Care, kwa sababu katika njia ya kiteknolojia tumerahisisha sana hizi bidhaa kupatikana kwa Tanzania. Pamoja na kwamba unaweza ukazipata kwa kutembelea ofisi zetu, lakini hivi karibuni ndani ya mwezi huu unaweza kuzipata hizi bidhaa za Afya Care, hasa Afya Care, kupitia WhatsApp. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi mtu kuingia WhatsApp, na tutawataarifu kupitia mitandao yetu ya kijamii namba gani utatumia. Unaweza ukanunua bidhaa yako ukiwa nyumbani, Hauna haja ya kutembelea sehemu na ukalipa kupitia kwenye simu yako. Kwa hiyo inakuja na urahisi wa upatikanaji wa hizo bidhaa.